Nyuma yangu ni basi la wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambalo usiku wa leo linaanza safari kuelekea pale Libya kupiga mchezo wao wa kwanza kombe la shirikisho msimu huu dhidi ya Ahli Tripoli, mchezo ambao macho na masikio wana Simba yote atakuwa mjini Libya pale kutizama kile ambacho Simba anakwenda kukifanya. Wanashusha karata yao ya kwanza kwenye kombe la shirikisho Afrika, ikiwa malengo yao tayari yameshazungumzwa sana kile ambacho watamani kukifanya kwenye michuano hiyo. Utashuhudia namna ambavyo wachezaji wanateremka hapa, tutapata nafasi ya kuzungumza baadhi yao, kupata maoni ya kile ambacho wanaweza kutueleza kuelekea mchezo huo. Mpenja TV tuko hapa kukupa ripoti ya matukio yote yanayojiri wakati ambapo Simba wanaanza safari ya kuelekea Libya kuwavaa Al Ahli Tripoli. Naitwa Diego, picha nakupa Alvin Trend na hii ni Mpenja TV, kaa na sisi hapa. Naam, ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kikiwa kinaanza safari ya kuelekea Libya kwenye mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli, mchezo ambao macho na masikio ya wana Simba yote yatakuwa kwa Libya kushuhudia kile ambacho kinakwenda kutokea. Ni kombe la shirikisho Afrika ndipo ambapo Simba wanakwenda kukipiga huko, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo kutafuta nafasi ya kuzidi kusonga mbele zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Na nyota wote wako hapa, namuona Che Malone Fondoh akiwemo hapa pamoja na nyota wengine wa kikosi cha Simba ambao wanaanza safari ya kuondoka hapa na kuelekea Libya. Joshua Mutale SGR naye yuko hapa. SGR, you good bro? Shomari Salum Kapombe pia yupo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaanza safari ya kuelekea Libya. Valentin Nouma yuko hapa pia. Augustine Okejepha naye yumo kwenye kikosi cha wachezaji ambao wanakwenda Libya kumenyana dhidi ya Al Ahli Tripoli. Awesu Awesu Jagwa na yuko hapa, nyota wa zamani wa KMC kutoka Kinondoni, lakini kwa sasa akiwatumikia Simba Sports Club. Kelvin Kijiri pia ni miongoni mwa nyota ambao wanaianza safari ya kuelekea Libya pamoja na nyota wengine kadha wa kadha. Jean Charles Ahoua pamoja na Leonel Ateba. Zungumza kidogo na Christian Ateba. Lionel, how are you bro?
I'm good, bro.
You good?
Yes.
This is your first trip with Simba Sports Club. How you feel to be in your first trip and your first game in this tournament?
Yeah, I'm very happy because Simba is a good team, a big team.
Voice?
We go to Libya to get a result because we want to go to the group stage, but we are so confident we have a work in Libya, but we go to win the game.
Probably against Ahli Tripoli, it will be your first game, first competition game for Simba Sports Club. How do you feel about that, and what are you going to promise Simba fans about your performance?
I don't promise, but me and my teammates, we want to do a good result in Libya. But we go in one spirit, with one spirit, and I think everything is be okay in Libya.
After scoring your first goal in Tanzania Premier League, is this a waking alarm for you to do the best in this tournament?
Yes. I want to give my best, but I know it's not easy. Football is football. It's not easy. CAF Confederation is not easy. But I know that my teammates, we have a good spirit. We work hard, and I think we will come back to Libya with a victory.
Best of luck.
Thank you.
Nyota wa Simba huyo goalkeeper Aishi Salum Manula naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda Libya kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Ahli Tripoli. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango kizuri pindi ambapo wanaitumikia Simba Sports Club, na alikuwa hayupo kikosini kwa hivi karibuni, lakini kwa sasa amerejea na miongoni mwa michezo ambayo alicheza kirafiki kwenye dimba la KMC Complex alifanya vizuri, lakini kwenye mchezo wa Libya atakwenda kushiriki. Aishi,